Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana klabu ya Simba ilikuwa dimbani kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo ukaweza kumalizika kwa klabu ya Simba kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco likafanya Simba kuanza kuwasogelea sogelea miamba ya hapa nchini Yanga. Mpaka sasa ni tofauti ya pointi 8 pekee. Mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ali Kamwe ameweza kuchambua kiundani mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, na haya ni mambo 10 ambayo ameweza kuyaona kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Pointi 3 muhimu. It's not over until it's over, kauli mbiu ya kila shabiki wa Simba kwa sasa. Gepu ni pointi 8. Presha imeongezeka kwenye mbio za ubingwa, lolote linaweza kutokea kwenye football. Well done Pablo, nimeenjoy kutazama matumizi ya half space. Simba walipokuwa wanashambulia zile pasi, ile mikimbio ni kitu kinachoanzia kujengwa katika uwanja wa mazoezi. Kocha wa Kagera Sugar Baraza alikuwa na mpango mzuri wa kutega shambulizi lake kwenye quick transition, lakini quality ya wachezaji wake wanapofika kwenye final third ya Simba ndio iliwagharimu. Walitupa mipira mingi kwa shots zisizokuwa na target. Kuna raha Henok akicheza kama beki wa kati, lakini kuna raha zaidi kumuona kama kiungo mkabaji. What a player! Uwezo wake wa kupiga pasi kupandisha timu uliwapa wakati mgumu viungo wa Kagera. Mzamiru, what a player, tusisubiri akosee tuweke point zetu. Jamaa yuko kwenye kiwango bora sana, jinsi anavyo link team kutoka chini kuja juu. Jambo bora kwake, uwezo wake wa kupiga pasi za mbele umeongezeka sana. Dickson Muhilu, what a performance. Alicheza mechi yake kwa kujiamini sana. Alihimili vishindo vya mawinga wa Simba na kuwalazimisha wamkabe. Jambo pekee analotakiwa kuliboresha ni mpira wake wa mwisho anapokata mstari wa katikati. Ral Bwalya, football imetawaliwa kwa namba na kwa asisti mbili za viwango ni ngumu kuliondoa jina la Bwalya. Anapomfuata man of the match au unapomtafuta man of the match, what a player, alikuwa kwenye kiwango bora sana cha kuusoma mchezo na kuja na majibu. Wawa amerudi, ni kama mwili wake umeshapoa na umerudi tena kwenye mapambano. Timing yake kwenye kuhesabu hatua za washambuliaji ni silaha inayopunguza madhara makubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Well done John Bocco, bao la pili mfululizo. Ni nyakati hizi kila shabiki wa Simba anaenjoy kuona Bocco na Kibu wanafunga mfululizo baada ya kupitia kipindi kigumu. Yule kiungo wa chini wa Kagera Apolinali anajua sana, hana papara, anakaba na kusambaza pasi sahihi akiwa kwenye presha. Bado Kagera wana changamoto kwenye idara ya golikipa. NB, vipi kileleni, baridi bado lipo au joto limeanza? Mnaulizwa huko wanayanga. Bado. Halo, mambo magumu kweli kweli. Ameuliza hapa Ali Kamwe, baridi bado lipo au joto limeanza? Simba wanaonekana wanakuja, lakini hayo ndiyo mambo ambayo ameweza kuyachambua kwenye mchezo huo. Toa maoni yako kwa yale pia na wewe uliyaona kwenye mchezo huo, lakini pia mbio za ubingwa unaziona vipi? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.